Naitwa Thomas Temsa Nyerembe Munasa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mianzini na ni kaimu makamu wa wenyeviti jiji la Dar es Salaam. La kwanza naomba nikupongeze, lakini katika kupongeza niunganishe na hilo la swala la mikopo. Vitu viwili. Kwanza kuna ujanja na stori nyingi. Mikopo haipo. Sisi wengine huwa hatujui kumunya Big G. Na kama ipo ni kuwaonea watu. Muuza mchicha, muuza sambusa, muuza bajia anahitaji mkopo wa milioni 5. Hivi kweli muuza mboga anahitaji kuwa na project proposal? Sasa ibadilike tu kama hoja yako binafsi. Masharti ya mkopo kwa hao watu wanaokopa chini ya 250,000, tumalizane kwenye ofisi ya kata. Mtu wa maendeleo, mtu wa benki aje pale, mwenyekiti wa mtaa mtambulishe, wapewe mkopo wao. Wala hawahitaji kuandika proposal wala kuwa na vikundi, kwa sababu wanaonekana tunawafahamu. Litatusaidia watu wengi kupata, kwa sababu wao ndio wengi wahitaji. Wale wenye mabii na mamilioni waje na masharti yao. Lakini la pili ambalo ni la muhimu kwa wenye viti, sisi hatuna haja ya kuomba ushirikiano. Maadamu umeapa, wewe ndio mbunge wetu na sisi tunafanya kazi na wewe. Asiyetaka atabaki huko aliko, lakini wewe ndio mbunge wetu. Sasa katika hili, kwa sababu wewe ni mbunge na diwani, peleka ajenda. Tumechoshwa kuambiwa uwenyekiti ni kujitolea. Hatuna malipo, lakini kazi ngumu zote tunapewa. Ofisi tumechomewa sisi, watu wetu wameumizwa na sisi tumekimbizwa. Sasa tunaomba na sisi tulipwe hata kama ni kidogo. Tunapangiwa mausgero, wanapangiwa walipwe 300,000. Tunaomba tulipwe mshahara. Peleka hoja binafsi. Kama kujitolea, kuna wenye viti tutaacha, watakaotaka kujitolea wataendelea, lakini mimi naomba nilipwe, kwa sababu wabunge mnalipwa sana. Tulipwe hata allowance ya siku moja ya kwenu, tulipwe kwa mwezi, ili tupelekee hoja binafsi, na huku tuongezewe posho. Maana saizi mimi ukiniambia nadai posho ya miezi mingapi sikumbuki. Unalipwa Disemba, kumbe posho ni ya mwezi wa 9. Sasa mpaka leo sielewi nadai posho ya muda gani. Na ili kaka yetu DC tunaomba uwe mkali. Posho hatupati kwa wakati na haipo. Kama sasa sijui paka posho tumepata mwisho lini. Tukidai tunalipwa ya mwezi wa 9, tunalipwa leo Januari. Sasa ukimuuliza mtu mwingine anakuambia anadai miezi 3, mwingine 7, mwingine 8. Diwani, kwa sababu mbunge unatoka chama kingine, sisi tunabanwa na chama chetu cha Mapinduzi. Kwenye hili tutetee, na sisi tuna manunguniko na tunalalamika sana. Kazi zote za hatari tunapewa sisi. Katika hilo naomba nimewakilisha kwa ajili ya kata zote, mengine utakuja kwenye kata kama alivyosema Seke.
Kwa jina naitwa Hassan Hamisi Nandeta, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kinyerezi na ndiye mweka hazina wa jimbo la Segerea kwa upande wa wenye viti. Mheshimiwa, mimi nina machache. Ya kwanza nikupongeze kwa mkutano huu, lakini nikupongeze pia kwa ushindi. Lakini hoja yangu mimi kubwa ya kwanza, hii swala mikopo imeshazungumzwa. Mimi swala kubwa ni kuhusu miundombinu. Naamini serikali inajitahidi sana swala la miundombinu, lakini kuna hoja ya miundombinu ambayo inatuhusu sisi wanasiasa, kwa sababu kama tukiwa wenye viti tuliomba ridhaa kwa wananchi tukiamini kwamba tutakuja kuwatendea au kuwasaidia swala zima la miundombinu. Miundombinu inayozungumza mimi ni barabara za ndani. Barabara za ndani hizi ni barabara muhimu kweli kweli, kwa sababu serikali inajitahidi kutengeneza barabara kubwa kupitia TANROADS. Serikali inajitahidi kutengeneza miundombinu labda hospitali, zahanati, vituo vya afya na majengo makubwa. Lakini ili mwananchi aweze kufikia kwenye lile jengo kubwa, mwananchi aweze kufikia kwenda stendi ya mwendokasi, anatokea huko kwenye hizi barabara ndogo. Hizi barabara ndogo ndio za kwetu sisi wanasiasa, ambao naamini asilimia kubwa mnakwenda kwenye baraza la madiwani kuzungumzia hili. Mnakutana na wakuu wa idara na kila kitu. Na kila siku tunaambiwa bajeti zinapangwa, lakini inapofika tunaambiwa bana, tutatengeneza barabara hii. Zile ambazo sisi tumeziombea kula hazitekelezeki. Tunayo makorongo huko mitaani ambayo hayasemeki, lakini naamini kupitia wewe mbunge, na mimi nakuamini sana, na tuna imani na wewe na tupo tayari kushirikiana na wewe iwapo tu utakuja kwenye hizi kata zetu uangalie miundombinu yetu ya barabara za ndani, utajua nini ambacho tunakihitaji. Tumezoea kuahidiwa kila siku kwamba bwana tunakuja kuwekewa vifusi, tunakuja kuwekewa vifusi, lakini unaambiwa TANROADS wanafika, hawa TARURA wanafika, wao tayari wameshatoka na barabara zao huko bila kuchukua mapendekezo kutoka kwa wenyeviti wa serikali ya mtaa.
Hii kwetu sisi inakuwa changamoto. Tunaomba barabara hii, wanakwambia sisi tunapitisha barabara hii, tunatengeneza hii. Hii imetengenezwa miezi 3, lakini kwa sababu sijui kuna urasimu au kuna nini, unatengenezewa barabara ambayo wewe hukuwa na uhitaji nayo. Hii nayo ni changamoto nyingine, lakini naamini wewe ni mwanasiasa, naamini tutashirikiana katika hili kutekeleza.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi, kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.